Mtazamaji wa Mpenja TV, kama kawaida yetu Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nimekuja Magomeni Kagera kuja kuzungumza na shabiki wa Yanga, ambaye ni maarufu sana, na tutakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga. Mimi naitwa Agustino Ramadhan Magesa, na moja kwa moja Akilimali Yanga, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
My name is Akilimali Makame 21 21 Chem Junior. Method Chem, Chem Junior.
Bwana, Yanga wameweza kufanya usajili. Usajili wa Yanga, wewe kama shabiki wa Yanga unauonaje?
Ni usajili wa maangamizi. Unaweza kuona ni usajili wa maangamizi, usajili mkubwa na usajili wenye malengo makubwa zaidi. Unapokaa kuzungumzia usajili wa Yanga hauzungumzii hivi hivi, lazima uwe na dii za kutosha ili uweze kuzungumzia usajili wa Yanga. Hata mimi mwenyewe naona sitoshi kuzungumzia ule usajili kwa sababu ni usajili uliolenga vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi hawavioni, lakini sisi watu ambao tunafuatilia timu yetu na sisi watu ambao tunaangalia mpira wa Afrika ulivyo, tunakuwa tunaelewa nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye usajili huu ambao tumeufanya, usajili mkubwa.
Bwana Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Prince Dube, huu usajili unazungumziaje? Yanga mpaka sasa hivi wamecheza mechi mbili. Kwa kweli umeonaje uwanjani? Je, wana kitu cha kuiofa Yanga kuelekea katika Champions League?
Lazima, kwa sababu hawa wachezaji mimi kwanza Prince Dube ni mwanangu sana. Yes, kutoka yuko Azamu, ni mtu ambaye tulikuwa tunapiga story. Lakini pia kuna muda huwaga tulikuwa tunacheza mechi kule, tumecheza pamoja pale Chamanzi. Tulikuwa tunacheza mashabiki na veterani wa Azam. Popat akaleta uhuni, akatuamshia vijana. Wakaja mle tukacheza nao mechi, wakatufunga. Kwa Dube ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwepo, na tulikuwa tunapiga story nyingi tu za utani kwamba bwana wewe nataka uje Yanga, anacheka. Wewe Dube anapenda sana kucheka. Sema Azam kama walikuwa wanamnyima furaha kidogo. Lakini sasa hivi mimi mwenyewe nimefurahi kuona Prince Dube yuko pale kwa sababu namwamini. Mimi ni mmoja kati ya striker, mtu ambaye namkubali sana Dube akiwa anacheza striker. Kwa sababu sio striker wa kusimama, ni mtu wa kuhangaika, anaweza katoka kushoto, akatumia mguu wa kulia, akatoka chini kuchukua mpira, akakimbia, akapiga shuti. Kwa ni aina mchezaji ambaye namkubali sana Prince Dube. Lakini ukija kumzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, huyu ni mchezaji ambaye amewahi kunipa majanga kwenye upande wa timu yangu. Ya, kwa sababu mimi nilikuwa namkubali sana Chama. Yaani Chama
Kumbe kumkubali sio sasa hivi, tutoka alivyokuwa Simba.
watu wanajua, hata yeye mwenyewe Chama anajua kwamba shabiki yake mkubwa ni mimi, na huwa nilikuwa sipendi kuficha hisia zangu kwake, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anacheza mpira ambao unaniudhi, lakini pia unanifurahisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo maudhi yalikuwa yanatoka kwa sababu alikuwa kwenye timu ambayo siipendi, Simba, lakini furaha ilikuwa inakuja pale ninavyomuona anavyofanya vile vitu vyake. Kama anapiga anafinya, unapita ni kama ulikuwa uchezi huo mpira, kumbe ndio ulikuwa unaufuata ule ule. Kwa uchezaji ule mimi ulikuwa unanifurahisha sana na nikatokea kumkubali zaidi na zaidi Clatous Chota Chama. Lakini sasa yale mavitu yale yamehamia upande wetu ambao ni Yanga. Hii ni furaha kubwa sana kwangu na nasema kabisa namshukuru Mungu, lakini pia naushukuru uongozi wa Yanga kwa kuweza kufanikisha dili la kumsajili mchezaji mkubwa kama Clatous Chota Chama. Kwangu mimi nafurahi zaidi na enjoy. Sidhani kama kuna mwaka ambao nimeenjoy katika usajili kama msimu huu. Nimefurahi sana usajili uliofanyika.
Kwa hivyo yale machenga yalikuwa na kuudhi sana kumbe.
Kuna yalikuwa yananiuzi, lakini kuna muda yani yananifurahisha. Nikishatoa ushabiki nikiingia kwenye uhalisia wa mpira nilikuwa nafurahi kwa sababu naona nikimwangalia mchezaji mwenyewe binafsi, yani alikuwa ananifurahisha na ndio maana nilikuwa namkubali sana Clatous Chota Chama. Na leo alivyokuja kwenye klabu yetu ya Yanga, mimi ndo naendelea kumkubali zaidi. Wale watu ambao walikuwa wananizonga mimi kumkubali Chama mpaka wananiita mamluki, nadhani na wao sasa tunafurahi kwa pamoja. Ya, kwa hiyo
Jean Othos Baleke ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amefanya maajabu kwenye mechi ya kirafiki iliyopita. Yaliyomo yamo?
moja kati ya mchezaji mwingine tena ambao nilikuwa nishai kuongea naye sio zaidi ya mara moja. Ni zaidi ya mara moja. Sio mara moja, zaidi ya mara moja.
Ni Jean Baleke. Hata hapa ulipo wewe Baleke alikuwa anakuja kipindi huko Simba, alikuwa anakuja, sijajua alikuwa anatokea wapi kwa hapa, ila alikuwa akai maeneo ya mbali na hapa. Alikuwa anakuja hapa, lakini story ambazo alikuwa anapiga ni kwamba mimi bwana, wewe ni mchezaji mzuri na nakubali uwezo wako, lakini pia nitafurahi siku moja ukija kucheza Yanga. Wachezaji ukiwaambia hivyo wenyewe wanacheka tu, hawezi kukujibu, hawezi kufanyaje, anacheka tu kwa sababu hawezi kusema nitakuja au siji. Kwa hiyo ni stori za utani, lakini ule utani sikutegemea kama siku moja Yanga tunaweza tukamsajili Baleke. Hii imekuwa surprise kwangu, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambaye namkubali, lakini pia ndo mchezaji ambaye nimemponda sana msimu uliopita, misimu ya nyuma alivyokuwa upande wa pili nilikuwa namponda sana Jean Baleke, na sio kama nilikuwa namponda ajui mpira. Baleke nilikuwa namkandia kwa sababu anajua namna anavyojiposition, namna anavyokaa kwenye nafasi, anavyochomoka. Nilikuwa namuona ni mtu hatari sana. Ni mtu hatari kuliko mtu yoyote, mchezaji yoyote kwenye upande wa ushambuliaji. Misimu miwili, msimu wake wa nyuma ule aliojiunga Simba, kwa sababu unaweza usizani kama kuna hatari, lakini Chama atalazimisha aupige mpira umkute Baleke, na Baleke ni mjanja kutoka kwenye eneo ambalo sio hatari kwenda kwenye eneo la hatari. Unaweza ukachunguza tulivyokuwa tunacheza nao Simba, Baleke aligongesha miamba mechi ya kwanza, aligongesha mwamba mechi yake ya kwanza kucheza na Yanga, lakini mechi yake ya pili aligongesha tena mwamba. Mara ya kwanza aligongesha nguzo, mara ya pili aligongesha mwamba. Watu wote tukakaa kimya. Kwa hiyo huyu ni mchezaji hatari zaidi. Nimefurahi kuona ile hatari ambayo nilikuwa naihofia imehamia upande wetu. Kwa hiyo na hapa sasa upande wa pili ndio tutamjua Chama ni nani, kwa sababu anamjua upande mmoja. Sisi Chama tunamjua pande zote, pande yake ya hatari ya kuogopesha na pande yake ya furaha. Ndio tunataka tuione safari hii. Lakini wenzetu wameiona pande ya furaha ya Chama, pande ya kumuogopa ya maumivu hawajamuona bado, ndio wanatarajia kumuona. Kwa hiyo wao wana kazi ngumu kuliko sisi. Sisi tunatarajia furaha, wao wanasubiri maumivu.
Bwana, uzi wa mnyama umeuona? Lakini
Uzi
wa mnyama umeuona?
unamaanisha sanda.
Uzi wa mnyama umeuona?
Mimi nimeziona sanda, akisema ule ukweli. Sanda sio mbaya kwa sababu ni idea nzuri kwa watani, kwa sababu kama tulikuwa hatuna wachezaji wa kujitosheleza kwa 100% tuliweza kuwafunga magoli 7 katika michezo miwili. Mechi ya kwanza goli 5, mechi ya pili goli 2. Na walisikitika, waliumia. Safari hii wakaona kwa namna Yanga alivyosajili hawa wakina Chama, wakina Duke Abuya, hapo kuna wakina Baleke, wakina Pacome, wakina Azizi, wakina Aucho, wakina Azizi Andambwile, Aziz Ki. Wakaona kuna kila sababu Simba kujiandalia mazingira ya kwenda kwenye huu mchezo wa tarehe 8. Wakienda bila kujiandaa watamlaumu nani? Wataongea nini mbele za watu? Watachelewesha muda. Kwa hiyo wakaamua kujitengenezea vazi ambalo litawastiri tarehe 8, baada ya kifo tunakwenda kuzika. Na hilo vazi ni sanda. Nategemea kila shabiki wa Simba atakayekuja atavaa sanda ili asipate shida, asihangaishe watu baada ya ule mchezo. Mtu kapiga sanda yake, amedondoka tii, kuna haja gani tena kuhangaika naye? Moja kwa moja sisi tunazika, na lazima wafe. Na wanajua kabisa, Sunderland alijua kabisa Simba lazima wafe, hakwepeki. Hichi kifo cha tarehe 8 hakikwepeki. Kwa hiyo wakaona watengeneze sanda kabisa kwa mashabiki wao. Mashabiki watavaa sanda siku ya tarehe 8, mashabiki wa Simba. Maana ya kuvaa sanda, washakiona kifo chao. Kuna Jean Baleke pale. Kuna Dube Prince Mpumelelo anakuachaje? Sunderland kaona mbali. Simba watamkaba nani, wamwache nani ili wasife?
Jezi za mnyama zinavutia lakini, au sio?
Kwa maandalizi zinafaa, ziko vizuri. Nyekundu itazuia damu isionekane. Sanda itakwenda kustiri. Biashara yao imekwisha, tutaonana sui mpaka lini tena?
Basi sawa, tuzungumzie sasa, tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi.
Wewe kama shabiki wa Yanga umejiandaaje na hii wiki ya Mwananchi mpaka kwenye kilele chake?
Mimi nafikiri nimejiandaa vizuri na mashabiki wengine. Nafikiri tumejiandaa vizuri, hususan sisi wakali wa VIPB tumejiandaa vizuri sana kwa mapokezi ya wiki ya Mwananchi, kwa sababu ni tamasha ambalo ndo tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio Afrika Mashariki. Wiki ya Mwananchi ndo kilele cha wiki ya Mwananchi, ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika. Hakuna tamasha la kimichezo ambalo huwa linafanyika Afrika ambalo linaweza kuzidi ukubwa wa wiki ya Mwananchi. Na ndio maana unaweza ukaona matamasha kama haya huwa yanakuwa na utangulizi. Hata ufunguzi wa kombe la nani tuliona ili kombe la African Football League. Ufunguzi ulifanyika, watu wakacheza ngoma pale. Baada ya ngoma ndo tukaenda kuangalia ufunguzi wa tukio lenyewe. Tukio ndo likafuata, si ndio? Kwa hiyo hata sasa hivi hili tukio letu ambalo tunakwenda kulifanya kuna kibwagizo ambacho kitatangulia kwanza. Baada ya kile kibwagizo, ile safisha safisha uwanja nini, kurukushani za huku na huku, ile itawajulisha watu kama kuna kilele cha wiki ya Mwananchi. Lini hiyo? Ambayo itakuwa ni tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 3 watu watakwenda kusafisha uwanja, watu watakwenda kuwakumbusha watu kama kesho kuna kilele cha wiki ya Mwananchi. Wale watakaotangulia watafanya usafi, uwanja hujatumika muda mrefu, lakini pia watatuma message kwa watu kama kuna tukio kubwa. Kwa hiyo wiki ya Mwananchi heshima yake itabaki kuwa pale pale.
Kwa hivyo Bwana Makame, unamaanisha msimu uliopita na nyie mlisafisha uwanja, maana nyie ndo mlitangulia.
Hapana, unajua kutangulia haimaanishi ndio umesafisha uwanja. Lakini kusafisha uwanja kupo. Sasa kama tukio la tarehe 3 utasemaje swala la kusafisha uwanja? Unaona kabisa kuna tukio la tamasha kubwa na kuna utangulizi. Utangulizi wa tukio kubwa ni Simba Day. Simba Day haina hadhi ya kukaa hata ya kufikia nusu ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Kwa sababu ni tamasha ambalo halina vigezo vya kuendana hata na Yanga.
Uwanja mtaujaza raundi hii?
Kujaza uwanja ni jadi yetu wananchi. Hakuna mwaka tumewahi kufanya tamasha Yanga uwanja usijae. Hakuna siku wananchi tumewahi kufanya tamasha la wiki ya Mwananchi uwanja usijae. Uwanja wote huo unakuwa fulu, hakuna hata kiti kimoja ambacho huwa kinaonekana. Na kitu kingine ambacho watu wanatakiwa waelewe kama sasa hivi hii shughuli inakwenda kufana zaidi na zaidi ni kwamba
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika hii wiki mpaka kilele tarehe 4.
mimi nafikiri wananchi, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga ni kwamba tukae kiwananchi, tusubiri jezi zetu ambazo zitatoka. Nafikiri mzigo utakapodondoka hakuna shabiki wa Yanga aje na, sitaki kuona shabiki wa Yanga aje na jezi ya zamani. Wote tupige jezi mpya, jezi sio sanda, jezi mpya za Yanga, mabingwa, jezi za mabingwa, jezi ambazo zitakwenda kutupa heshima. Si yani jezi zitatupa heshima kwa sababu sisi tupo Champions League, ni timu kubwa na tunacheza michuano mikubwa sana Afrika. Top ile michuano ile kwa ngazi ya vilabu, CAF Champions League, lakini pia tunakwenda kutetea ligi yetu ambayo tumeichukua misimu mitatu mfululizo, tunakwenda kubeba wanne, sisi ni mabingwa mara 30. Kwa nini wito uwanjani? Twendeni, wajibu wetu tunaujua, tufanye kama tunavyofanyaga. Full house saa 5 asubuhi. Shughuli zingine zitaendelea kwa Mkapa.
Bwana, nikushukuru sana.
Poa poa.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Young Africans akiwa anatamba kuhusiana na wiki yao ya Mwananchi kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mimi naitwa Agustino Ramadhan Magesa. Shukrani kubwa ziwafikie wadhamini wetu ambao ni K4S Security ambao wametufanya sisi tunatamba hapa, bila kusahau Vunja Bei, lakini pia Rhino Perfume.